Katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Chande Omar Omar, amesema tabia ya baadhi ya wanahabari kutofuata sheria na katiba za nchi ni miongoni mwa sababu zinazochangia kukiuka maadili ya kazi zao, hali inayosababisha migogoro na mifarakano katika jamii. Amesema katika kipindi cha uchaguzi uliokwisha, waandishi wengi wameonekana kupoteza sifa za kazi zao na kushuka hadhi ya waandishi wa habari kutokana na kutawaliwa na ushabiki na milengo ya kisiasa badala ya kuzingatia maadili ya kazi zao. Taarifa kamili na Abdullah Pandu.
Akifungua kongamano hilo lenye ujumbe usemao uchaguzi huru bila ya waandishi wa habari kufuata maadili ni ndoto, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari Zanzibar, Mkuu wa Chuo cha Habari Zanzibar Abubakar Rajab anawataka waandishi wa habari kuwa makini katika kutekeleza majukumu yao na wasikubali kutumiliwa na wanasiasa kwa kigezo cha umasikini wao.
Wakati mwingine uwe na ujipe hadhi wewe mwenyewe, usijifanye rahisi kiasi hicho mpaka kwamba watu wengine wakutumia kwa sababu wewe una shida. Kwa hiyo ni courage ambayo ni moja ya msingi wa maadili ya.
Baadhi ya wadau wa habari walioshiriki katika mkutano huo wametoa maoni yenye lengo la kusisitiza kufuata maadili kwa wanahabari kwa kutambua umuhimu wao katika jamii.
Leo tunashuhudia kuna baadhi ya vyombo vya habari bara, kila mmoja na tafsiri vyake. Kuna baadhi ya taasisi, lakini mwisho wa siku hawa hawatutakii mema. Likiharibika hapa ni sisi, watoto wetu na wake zetu, na watakaoathirika zaidi ni akina mama na watoto. Ndio mara nyingi tumeona katika nchi za Kiafrika. Kwa hivyo haya si mambo ya kusherekea wala ya kushangilia, haya ni mambo ya kutafakari. Tukavuka hapa, lakini tusimame kwenye katiba yetu ambayo ilitungwa na CCM na CUF.
Kufuata maadili ni kitu cha msingi sana. Na nisubutu kusema kwamba wengi wetu sasa hivi tunaacha maadili yetu. Tunaacha kwa nini? Sababu tunazijua wenyewe. Kwa sababu wengi wetu sasa hivi tumekuwa wengine ndio wanasiasa, tunakubali kutumiwa na wanasiasa, tunarudi kule kule. Manake tuna ile taaluma yetu nasubutu kusema kwamba hatuithamini.
Kupitia fani yetu kimaadili, ukijiona umeshindwa basi kwanza tuachie fani, uwe ingia katika chama unachokiamini, utumikie chama. Lakini pia tumeshuhudia katika swala zima la maadili, waandishi wengi wa habari tulikuwa tukiona ripoti zao mbalimbali ambazo wanaandika wale waandishi wenzetu, lakini baadaye ilipokuja mchakato wa kisiasa tukawaona wameingia upande gani, tukaona kumbe kile ambacho walikuwa wanakiandika si kwa lengo labda kupitia taaluma zao za kiuandishi, kumbe walikuwa wanaandika kuonesha labda mapungufu ya kitu fulani kwa makusudi, vingine kuvipotosha ili tutumie hivyo. Lakini pia tumeshuhudia mchakato umekwenda, watu walikuwa wanaripoti taarifa mbalimbali, hatima yake uchaguzi umekwisha, tumeona wengine waandishi jinsi walivyotunukiwa nafasi mbalimbali kwenye vyama vya.
Mkutano huo wa wadau wa siku moja ulioandaliwa na klabu ya waandishi wa habari Zanzibar una lengo la kuwakumbusha waandishi wa habari umuhimu wa kufuata maadili katika tasnia yao badala ya kushabikia siasa, hasa katika kipindi cha uchaguzi. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.